Hii ni Habari Kwanza.
Zaidi ya vituo 6 vya kufundishia wanafunzi wanaojisomea masomo ya kabla wakati wanasubiri kujiunga na kidato cha kwanza wilayani Mufindi vimefungwa na wamiliki wa vituo hivyo kukamatwa kwa makosa mbalimbali ikiwemo kutokuwa na vibali vya uendeshaji wa shughuli hizo. Operesheni ya kuwasaka wahusika wanaojihusisha na kutoa elimu kwa wanafunzi na watoto wadogo kinyume na sheria za elimu imeongozwa na mkuu wa wilaya Mufindi Jamhuri William, ambapo amebaini uvunjifu wa sheria na hapa anatoa maelekezo kwa wanafunzi hawa.
Hii ya kwenu sio shule. Hii ya kwenu sio nini? Shule. Sio shule. Kwa hiyo hawa ambao wamewaita hapa wamewadanganya. Tunaelewana? Wamewafanyaje? Wamewadanganya. Wamewaibia hela zenu. Tunaelewana? Wameiba hela za wazazi wenu. Sawa? Hii sio shule. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi chukue begi zako, madaftari yako, muende nyumbani na msirudi tena hapa.
Wakati operesheni hii ikiendelea, taarifa kutoka kwa wandani wetu zikatufikia kuwa kuna shule inafanya mahafali ya chekechea. Timu yetu ikafika na kiongozi wa operesheni hii ambaye ni mkuu wa wilaya, na hapa akatumia nafasi hiyo kuzungumza na wazazi wa watoto hawa.
Hatutaki nyinyi wazazi muendelee kupata hasara kuwapotezea watoto muda, kukaa mahali ambapo hapatambuliki na mtu yoyote. Tunaelewana ndugu zangu? Msije mkaendelea kupata hasara. Hii siyo shule. Nimemwelekeza huyu anaitwa Gaspar Mtakatifu, amejiita pale, ataripoti pale kituo cha polisi Mafinga ili atuambie kwa nini anaendesha shughuli hizi kinyume cha taratibu. Lakini pamoja na hayo, mnatoa pesa nyingi mnampa, anakusanya, lakini halipi kodi.
Mtazamaji, vituo vingi vimekutwa havina usajili, havilipi kodi serikalini na vingine vimekuwa vikiwafundisha wanafunzi katika vyumba ambavyo miundombinu yake ni mibovu, huku mrundikano wa watoto ukiwa ni mkubwa zaidi na wengine kukosa hewa kama unavyoona.
Umeme.
Eh?
Na hichi ndio kilikuwa kilio chetu kwa muda mrefu. Sisi ambao tumekamilisha usajili tumekuwa tukilalamika kwenye mamlaka husika kwamba hawa ambao hawajasajiliwa sio tu wanatuumiza sisi, lakini pia wanaikosesha serikali mapato. Lakini kwa operation iliyofanyika siku ya leo, nadhani itakuwa imewaamsha sasa, na hatutegemei kuona vituo hivyo vikiendelea kutoa mafunzo kwa sababu tayari wameshajua wako kinyume cha sheria.
Hii ni Habari Kwanza.